Wewe msichana wa zamani mwenzangu, nataka nikupe, nimesema mimi leo kwa majina, nataka nikupe mifano iliyokuwa hai. Unasemaga unaga muda unatumiwa, watao kutumia siku ukizipata hizi video, hata kama una 2000 nunua umeme wa 1500 msikiti wowote, mshukuru Mwenyezi Mungu umepata mtu wa kukuambia ukweli ukiwa hai na kwa majina. Naanza na wewe Shuu Saluni alikuwa BFF wako hivi, mimi shahidi, tuko katika mchezo wa 20,500. Likaja lile grupu sijui likazingua lini, sijui tuliuziana nini, mimi nikagoma kukupa hela. Wallahi dini yangu ya Kiislamu, Shuu Saluni ndo alinitafuta mimi. Mariam, achana nayo mambo, weka hela, tuna harusi. Shuu ndo aloenda kukata sare zako Kariakoo. Shuu Saluni yuko wapi? QueenDarleen yuko wapi? Haitoshi, haishii hapo. Mimi na roho mbaya, wewe kitasa unakaa unasema mimi na roho mbaya, ila naomba nikwambie sikujizidi wewe. Hakuna sekta kubwa kama ya maradhi. Ulisafiri na Roxana Tanzania kwenda India kufanya hiyo sajari yako unaenda kufanya, mtoto wa watu alikuuguza. Roxana, unaweza ukanijibu yuko wapi? Nimesikia unasema kwenye voice Bona, sijui Bona unamdai, sijui Bona. Kuna mtu alichangia Bona kuanguka kama wewe? Nani ulogombana naye kitasa akasimama kama sio roho ya husda na hasad? Eh? Nani? Nitajia. Na sio kwamba watu hatukupendi. Dada mtu, watu tunakupenda, ila tabia zako watu wanaambiana. Wewe ni panya, hulka yako kung'ata na kupuliza, ndio wenzio wamekujua, wamekaa pembeni. Usitafute mchawi, usitafute mganga. Kama wewe utaafikiana na maneno yangu, basi rudi kwa wenzio ukiwa na heshima. Umenisema mara ngapi kwa Chioma? Washikaji zangu unasema kaka zako. Mimi ndo najipendekeza. Mimi wa kujipendekeza? Unanijua vizuri kweli wewe? Eh? Mimi sio msichana wa kujipendekeza. Hayo maji mimi nishayavukaga huko. Mimi ni mtu wa kuishi maisha yangu. Lakini watu wakikuona huko Instagram, ushapata hivyo viela unaenda kutunza, sijui weka nyimbo hii, sijui nywele, sijui nini. Kama wewe mwanamke kweli, hizo nywele zote ziko ulinunua nywele hadi kwa Ankoti, tuonyeshe. Acha roho mbaya. Acha kuwa panya kung'ata na kupuliza. Ndiyo maana wenzio wamekuacha. Unapoisikiliza hii video, chukua 1500 kanunue umeme, mwambie Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa ajili ya Mariam. Wote wanakuzunguka hawakupi ukweli. Ulikuwa na watu chungu wazima, ulikuwa na watu kibao, na kwa hela, shoga yangu wewe, hela ukuwa nazo wewe kwa watu wenye. Na mimi naongeaga hii kauli, nishaongeaga hadi mlivyomfanyia fitina Chioma. Hela ukuwa nazo, wala hujawahi kuwa hela, wala wewe hela huijui. Wewe kwako hela ilipita, hujawahi kumiliki hata 1B bwana, toka hapa. Una hela wewe, hela zilipita kwa sababu ndio maisha yako. Maskini akipata matako uliambwata, ukasahau wenzio, ukaanza kuwaona wenzio mambwa, ukaanza watu wamekulia sana huyo mme wako sana, shoga sana. Wapo walomla kwa dini, wapo walomla kwa kafara, wapo walomla kila aina. Na unapokaa unasema sijui nimepaacha, sijui ni na nini hapa niumizi bibi, uongo tena uongo mkubwa. Ukae uongopeane na hao hao wa Instagram. Haiwezekani utoke kwenye range uende kwenye ST afu uje uone vitu vya kawaida, umelogwa. Tafuta msala, usali, toa sadaka za kutosha dada, umelogwa. Na ukija kufumbuka pie, bye bye. Ila kila linalokufika, kila linalokukuta ni la kwako wewe, kwa sababu ndiyo maisha yako, na hutofumba jicho mpaka yaishi. Upo mimi na roho mbaya yangu hii hapa. Wewe unapajua kwangu napolala mimi, lala amka miaka yote, unapajua kwangu. Ulipeleka mashoga kwako, ulipeleka wasenge kwako, ulipeleka malaya kwako, shughuli ufanyie kwako, wewe yeye kwako. Kwa nini watu wasitembee na mme wako? Dada wamemla huyo mmoja ulomjua, ukafanya hadi shengesha, ukafanya nini. Naomba tena muweke pembeni na uanze kumsamehe kuanzia leo. Wapo unao mpaka leo na wamemla mpaka sasa hivi ninapoongea mimi na wewe, na bado akakuloga mwanamume akupoteze.
Ukikaa unajitamba, unajiona umemwacha, umemwacha nani? Umemwacha, umeachwa, wewe umelogwa. Kwa sababu watu waliiona nguvu yako iko wapi na roho mbaya yako iko wapi. Wewe si mkuu wa vilinge, umekutana sasa na magwiji. Wewe unaweza ukajiona mwenyewe unajisifia, ukai bila kumtaja kaka watu, afu unasema si ndo tunamtaja. Katika hayo mahojiano ya Isa, ya nani, ya huyo Juma, alikuwa ana haja gani kutajwa Isa? Mtu katulia sasa hivi sengine mke wake kashajifungua analea uzazi. Na nikuambie penye mfereji maji ukauka na kurudi, lakini sio kwenye jangwa. Tupo hapa duniani. Wewe ni mchezeaji wenzio, watu wameona unacholingia, wamekuchezea, wamekutoa, mwenyewe ukikaa unajisifia. Ila ipo siku ukikaa utalia, utalia sana, utalia una watu, utalia una mume, utalia huna mwanamme, kwa sababu hata huko ulipo tunakuchola. Nakaa kwangu Kigamboni nachambia chooni. Yaani leo nimeamka na nguvu ya kuchambia chooni. Yaani leo mimi leo naongelea chooni. Nimeongelea wema wako, nimekuja naongelea na kupana yako. Mimi unichukie, unifanye vyovyote, ufanye vyovyote, ukweli ndo kitu nitakwambia. Na wewe kuongea uzuri wa mtu wala ukweli huwezi. Sio hulka yako. Sio hulka yako. Lakini unapokaa kujitapa kifua, ujuaji una watu walikuwahi. Leo ndo nakupa watu walikuwahi, watu wamekutoa kwenye ndoa, watu wanakaa pembeni wanakucheka, wanakunywa kistolaiti zao, wengine wanakunywa savana, wanakuangalia, wanakuacha. Na huu mjini huo una. Na lazima ukubali bwana, wewe wa mjini. Kuna mtu anaitwa Director Joani juzi kaangusha gorofa huko Kariakoo, chini kapiga molo yake ya wiksi. Wale sasa ndio wadada wa mjini, mashangazi wa mjini, wale sasa ndio walioshika mji, wale ndio walikuwa na matajiri. Wamepata riziki tu ya kula, kelele kibao, kelele kibao. Ukienda Zanzibar unabeba watu 20. Unabeba wa Director lini alibeba dunia akahangaika nayo kichwani. Wewe umebeba dunia, umehangaika nayo, watu wa duniani wamekuchezea, wameona wamekuchoka kichwa chako, wameshuka. Basi kaa huko tulia. Kama mimi watu wakiniambia wananipenda, wewe unakereketwa, dada chukua chanuo ujikune. Sitaki, niache. Kacheze unapochezaga. Na hapa tu ni rasharasha, leo ndo nimejisikia rasharasha kukupa vya rasharasha. Mimi ukisema bismika unataka na mimi tunachimba bato moja. Tena uzuri wangu mimi nakuaga na ushahidi. Sitaki hata mbambamba. Napiga na ushahidi wangu. Lakini leo una wakina Shuu, una wakina Queen. Sasa na wale ndio walikuwa rafiki zako kweli. Shuu bwana alikupenda we mtoto. Sasa hivi hataki hata kukusikia. Na hata hiyo siku ulopiga simu sijui uko na Mamikido sijui ni na nini, akajikatia zake. Hawakutaki. Wewe mtu akikupenda kilema chako kumsema. Watu wanakupenda vya kweli. Ajiulize ya mie, nilikukosea nini? Na ndio tulikuwa tunakutana tuna bato huku. Ila sababu wewe ni panya, maisha yako kung'ata na kupuliza, wamekujua watu, wamekuchoka, wajomba kwa mashangazi. Niambie sasa hivi wewe una mtu gani wa maana? Wewe mtu akifanikiwa kwako shida. Sasa mimi naweza kaa na roho mbaya kukuzidi wewe? Unataka vichekechea tu ndo vikuzunguke. Lazima uzungukwe na watu walokuzidi ili ujifunze. Na lazima ukubali kujifunza. Na huwezi tena, mimi naomba nikuambie, huwezi kujifananisha na mimi hata dunia igeuke. Hata siku moja. Yaani jifananisha na kila siku. Mimi sio mwanamke wa mikope, nikikope zangu hizi hapa za wakudanga za 10,000 ndio nimeweka, nimejisikia. Siendi kuweka makope yenu ya laki wala siweki nywele. Ila ujifananishi na mimi, uko hai mpaka unaingia kaburini. Mimi mziki mwingine dada. Mimi sitegemei uzuri. Mimi naingia kazini, nafanya kazi, napata riziki yangu, naishi maisha yangu. Mimi sio mwanamke wa kujiona na bwana mwenye hela ndo nikajiona na bahati. Mimi bahati zangu nauza kuku ngapi, nauza kachori ngapi. Kwa hiyo kwenye maji utaojiweka msichana, maji yangu huyaogi wala huyasogelei. Upo na hapa nakupa ninapokuchambia. Hapa ndio mimi ninapokuchambia. TV yangu ya chooni hiyo, hapa ndio ninapoogea, uso naoshea ile, na hapa ni kwangu. Kwangu kwa nguvu zangu, kwangu kwa upambanaji wangu. Sikulala na Mpemba, Muhindi wala Mzungu. Kwangu kwa nguvu zangu, upambanaji wangu, hapa ni kwangu, na hichi ni choo changu, na nikiwa juu juu. Kwa hiyo msichana kaoge. Kaoge, achana na roho mbaya yangu, tafuta roho mbaya yako ikupe mafanikio. Kakushindwa Lox alokuogesha damu, takuweza mie.